Karibuni katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Storypage. Ungana nami Dr. Love Tunasivani, ila pia usisahau kusubscribe ili kujipatia vipindi vyetu kila leo. Kila leo tunaweka kipindi. Leo nimekuja na kitu kizuri, ni simulizi fupi ya mapenzi, yani yenye kusisimua ndani yake. Ungana nami mwanzo hadi mwisho, usisahau kusubscribe ili uelewe kitu tunachohitaji leo ukijue. Kulikuwepo na mkaka mmoja anaitwa Musa. Musa alikuwa ni mcheshi asiyejisikia, anaongea na watu vizuri. Alikuwa na maisha ya kifukara. Alikuwepo anafanya kazi ya kuuza maji, maji ya kandolo. Kwa alikuwepo anauzia watu, anaamka asubuhi anauzia watu. Na huyu alikuwepo anaishi maeneo ya Tabata, Dar es Salaam. Alikuwepo shughuli zake, anaamka asubuhi, anachota maji, anajua mwenyewe anavyoyafanya, anayapakia, afu anawauzia watu. Ikifika jioni na toroli lake anarudi zake nyumbani. Hakuwa na mpenzi wala rafiki wa kike, maana kwa maisha yake aliyokuwa nayo alikuwa anaonekana ana miaka mingi kama miaka 60, kumbe alikuwa na miaka 30 tu. Basi kuna siku moja akaa kaondoka, akaenda kurefresh na yeye mind, kaenda beach, Coco Beach, kaenda kuogelea. Lakini kaogelea kaogelea, kachoka, akaa amekaa ufukweni. Alipokuwa amekaa ufukweni, kanyoosha miguu. Basi kuna mdada mmoja akaa amepita, ni mrefu, ana umbo namba 8, yaani kwa umbo lake namba 8, lakini alikuwepo na yaani makalio yake makubwa fulani. Akaa anachezesha, anapita, anachezesha, anachezesha, yaani kwa sifa zile kuwatega wale wakaka waliokaa pale, pamoja na Musa alikuwepo. Watu wote wakawa wamegeuka wanamwangalia, wanajiuliza, huyu ameshushwa au kazaliwa kama sisi tu? Maana alikuwepo na asili ya Kiarabu, asili ya kichotara hivi, yani ni chotara, nywele hadi mgongoni nyeusi, afu ana rangi ya mtume hivyo. Musa akawa anaangalia tu, yeye akienda hivi akitingisha tingisha yale makalio yake, anarudi anageukia nyuma. Akawa anaenda kuchukua juisi ya mchanganyiko wa matunda. Kuna sehemu wanauza juisi pale ufukweni. Akawa ameenda kuchukua juisi. Alipofika kuchukua juisi, kaishahudumiwa pale juisi, basi akawa amegeuka upande aliotoka kwa kina Musa huku, akaa anampungia mkono Musa, anamuita. Lakini Musa hakuamini, akauliza wenzake, kwani ananiita mimi au kuna mtu hapa anamuita? Wenzio wakimpa ishara kuwa mimi mimi, anakataa. Akamuita tena Musa kwa ishara yani ya mkono, ambia njoo. Musa akasema hebu ngoja niende kwanza nikamsikilize.
Alipofika Musa, yule mdada akamuuliza, unanikumbuka? Musa akasema, no, sikukumbuki mimi, kwani wewe ni nani? Akaambia, naitwa Tresha. Kuna siku miezi 4 imepita nimeibiwa na niliu pochi yangu ya pesa, lakini wewe ulinisaidia iko kipindi, na hiyo siku ulikuwepo na troli la maji na ulinisaidia nikaa nimepata pochi yangu. Nilikupa pesa kiasi cha pesa, lakini ulikataa. Nikaa nimekupa tena simu ukawa umeikataa. Nikakupa tena namba za simu yangu unitafute, lakini hukunitafuta. Kwa nini? Musa akasema, he, kumbe. Oh jamani, mi hata sikukumbuka, na hiyo siku nimemaliza kukusaidia wewe, usiku wake mimi kuna vibaka walikuja ndani wakawa wamenivamia, wamechukua simu, wamechukua pesa niliokuwa nimekusanya siku ya kazi ilikuwa 1700, wakawa wamenipola na kunipiga, japo hawakuniumiza sana. Oh, kumbe ko yule mdada, yule Tresha, huyo mdada akamuuliza, ko sasa hivi hauna simu? Musa akasema ndiyo, mi sina simu sasa hivi, nipo tu sina simu, maana hela yenyewe nikikusanya kwa siku, hata nikisema nitunze kwa wiki haitoshi kununua nini simu. Okay. Tresha akaa amempa simu, tena alimpa simu nzuri tu ya kutumia pale pale. Akaambia utanicheki, lakini au unatumia kwani kinywaji gani? Maana umekuja tumeongea tu, nimejaribu kukukumbusha maana hata hatujasalimiana. Musa akasema hapana, situmii kinywaji chochote. Lakini Musa alikuwa na njaa sana, maana alienda tu bichi, hana hata hela kunywa juisi wala nini. Kwa uoga wake akaa amekataa na kwa kutoamini, lakini yule mdada alipomkumbusha vile alimkumbuka. Wakachukua mawasiliano, wakawa wanawasiliana. Siku ya pili usiku, Musa amelala ndani kwake Tabata, anasikia simu inaita, anapokea, anakuta ni Tresha anampigia usiku mida ya saa 4. Anambia, Lolo Musa, mambo poa, vipi, mbona usiku sana? Tresha anamwambia hapana, nilikumisi tu basi, nikaa ninaona nikutakia usiku mwema. Musa akasema haya sawa, na wewe pia. Wakaagana wakalala. Lakini kesho yake asubuhi Musa alivyoamka, Tresha pia alimpigia simu akamwambia tukutane sehemu fulani. Wakakutana, wakawa wamekutana, wakawa wameongea. Akamwambia mimi nataka nibadilishe maisha yako Tresha, maana alikuwa na maisha ya juu zaidi ya Musa. Akamwambia nataka nibadilishe maisha yako, kwanza nitakuweka kazini kwangu kwenye kiwanda cha Rasta alikuwa anakimiliki huyo Tresha, alikuwa anakimiliki Tresha. Akamwambia ho, Musa hakuamini, akamwambia nitafurahi sana. Na Tresha akamwambia nataka nikuhamishe makazi yako, kuna sehemu ghorofa 5 pale Masaki, inatakiwa ukakae pale. Akawa amekubali, akawa amebadilisha maisha yake kwa muda mfupi. Yaani hawa watu walikuwa wanapendana lakini hawaambiani, wanapendana tu, lakini hawaambiani. Tresha anampenda Musa, anatamani hawe mume wake, na Musa anampenda Tresha, anatamani hamuoe hawe mke wake, lakini hawaambiani. Maana Musa alikuwa ni mzito, hawezi kusema, yani anaogopa, anaona haya. Basi akaa amepelekwa Masaki, amepewa kabisa na kazi nzuri na muingizia pesa. Pia Tresha alikuwa anampenda sana Musa, akawa amemkabidhi vitu vyake vingi, akawa amemkabidhi mambo yake mengi, awe mwangalizi wa hiyo kampuni yake. Wazazi pia hawakumbishia, maana ni vitu anavyovimiliki yeye, akawa amekubali. Mwisho wa siku wakawa wanatembea wote, lakini hawambiani kama wanapendana. Musa anaogopa, Tresha anaogopa. Na kama mnavyojua mila za kwetu tena za kidunia, hawezi kumapproach mwanaume, utasubiri akwambie yeye kuwa anakupenda. Lakini kuna wengine uvumilivu unawashinda. Lakini pia kwa nini Musa asingemwambia kama anampenda? Aliogopa nini? Kuna siku moja basi Tresha alikuwepo anaumwa sana, anaumwa sana. Musa anapigiwa simu na mamake Tresha akiwa ofisini. Wai huko nyumbani, Tresha hali yake sio nzuri. Musa alikurupuka akawa ameondoka haraka haraka hadi nyumbani. Kufika anamkuta Tresha yupo hali mbaya, mamake analia, hana hili wala lile, hajielewi. Musa akashangaa, anauliza, umepatwa na nini? Umepatwa na nini? Umepatwa na nini Tresha wangu? Hujui kuwa mimi nakupenda au kwa vile sijawahi kukwambia tu nakupenda, natamani niwe mume wako, natamani uwe mke wangu, nakupenda, huku analia. Lakini Tresha alitoa kauli moja tu, yani ya mwisho, na akakata mauti. Alimwambia Musa, nakupenda sana, naomba unilindie vitu vyangu, kuwa makini na mama yangu, maana alikuwa amebakiza mzazi mmoja tu huyo. Tresha akawa amekaa, yani amefariki pale pale. Maskini Musa alilia sana, alijutia nafsi yake, kwa nini asingemwambia kabla? Maybe angemwambia hivi singetokea hivyo vitu. Kwa nini asingemwambia kuwa anampenda kabla ya yote? Kwa unajifunza hapo, inatakiwa ujifunze. Ukimpenda mtu unamwambia, na sio kwamba wale wanaoambia watu eti nakupenda we kijana na nimetukia kukupenda, sio kama wana makosa, basi tu inatakiwa iwe hivyo. Maana unajikuta unampenda mtu hadi unapitiliza. Hasa ona Tresha kafariki, afu mwisho wa siku ndo unamwambia unampenda. Wapi na wapi na ameshafariki. Ndo hasara hiyo ya uoga. Pia kilimponza uoga wake Musa. Pia Tresha kilimponza pia uoga wake, kwa ameachana hivyo. Ndo maana simulizi yetu inaitwa Nampenda Sana Japo Nashindwa Kumwelezea. Kwa kuwa amefanya mazishi na kuna dali alikuwepo amepewa Musa, ameambiwa vitu vyake avitunze kama alivyosema marehemu kabla ya mauti kumfika. Kwa hiyo Musa alikabidhiwa vile vitu vyote vya marehemu, urithi wake wote. Asanteni sana wapenzi wasikilizaji, ungana nami katika kipindi kijacho.
Nitakuwa tena na stori nzuri nzuri kuliko hii ya mapenzi.